Najua wadau mnashangaa REITs ni nini. Inaitwa Real Estate Investment Trust. REITs inamaanisha hii ni kampuni ambazo huwa zina invest kwa real estate. Huwa zinakuja zinafanya kitu inaitwa collection of cash, zina collect pesa kutoka watu tofauti tofauti, alafu wanaenda kujenga nyumba mahali za rentals. Then nyinyi wenye mmenunua mtakuwa mnapokea hiyo rentals, mtakuwa mnapokea rentals mara nne kwa mwaka, quarterly, kama dividends. So namaanishaje? Unakuta hii kampuni inataka 1 billion. So ikitaka 1 billion inaanza kuuza share moja, inajua tunahitaji 2 to 4000 investors. So tukihitaji 2 to 4000 investors, inaanza kuuza share moja, inaweza uza 100. So wewe ukiwa na ile 200 Gs yako na share moja ni 100, unahitaji kununua shares za 2000. So juu tukimultiply 2000 shares times share ni 100, hiyo ni 200K yako. So pia mwingine akiwa na 100,000 yake analeta 100,000 yake, anapewa 1000 shares. Pia mwenye ako na mita yake anakuja ananunua shares na yeye atapewa 10,000 shares zake. So through that watu tofauti wataweza kuraise pesa mpaka itafika ile 1 billion. Ikifika ile 1 billion, hii kampuni itaenda iprocure shamba na iweze kujenga. Ikishajenga, by the time wanakuja ku initiate hiyo public wa raise, inaitwa kama public initial fund offering, huanga washa procure shamba na washachora the design na washa estimate itakuwa pesa ngapi. So ile diagram walishachora na wame estimate itakuwa pesa ngapi, watakuja ndio wanakuja wanaambia valuation ndio 1 billion. So wakipata hiyo 1 billion wanaenda wanajenga hizo rentals. Either wanaweza ziuza kama hizi sectional properties. Sectional properties ni zile nyumba huwa zinajengwa ground floor, first floor, third floor, alafu unasikianga mtu anasema ako na ka title deed ka number 3B. 3B ndio yake na ni yake for lifetime. Na pia wako na shared amenities. So wanaweza jenga nyumba kama hizo waweze kuuza, ama pia wanaweza jenga nyumba waweze kuuzia bank ama wapeane mortgage ama wa rent. Lakini sasa inamaanisha hii bilioni yako moja hii shares yako ulinunua at 100 shillings. So by the time wanamaliza kujenga unakuta share zako zimesonga from 100 shillings to 500 shillings. Kumbuka ulinunua shares za 2000 shares. So 2000 shares wewe ulikuwa umekelea 200 Gs. So ukiekelea 200,000 unapewa share 2,000 na share moja ni 100. So sasa hii share moja ikiweza kusonga itoke kutoka 100 iende 500, inamaanisha ile initial capital yako ya 200 ile ya share zako 2,000 bado zinabaki kuwa share 2,000, lakini sasa humultiply na 100, una multiply na 500. So unakuta sasa ile pale uliekelea 200K sasa ishakuwa 1 million. Alafu uzuri wake, every time wame collect rent in every 3 months, the third month wanapewa pesa kama dividends. So hiyo ni investment ya REITs. So ni uzuri tufahamu hizi ujumbe. Kama kuna rafiki yako wajui, unaweza mshare hii kitu. Njogu, a land surveyor. Kama una hustle yote ya land subdivision, land ya land inheritance, land transfer, mutation form, beacon certificate, survey plan, map, anything ya survey anaweza fanya hapa kwa TikTok profile page. Click, utapata namba yangu. Ukipata namba yangu utaweza kuwasiliana na mimi, na pia tuna video YouTube ni over 600 videos kwenye napeana financial advice ili community kuwe financial educated. Kupata YouTube channel yangu, Hapa bado kwa TikTok profile page, ukiclick uso wangu ikupeleke TikTok profile page, utapata ka YouTube button. Click hiyo YouTube button, inakupeleka direct in my YouTube channel yenye ukiwa kwa YouTube channel, YouTube search browser una type hivi, type kama jina moja, usiweke space. Hizi jina zote una type kama jina moja, @FinancialLiteracyClass101. Huko nimefafanua zaidi, ni kama mwenye anataka kujoin money market fund, mwenye anataka kujoin treasury bill, treasury bond na compare zote mbili, mwenye anafanya kazi tao na kuambia ni biashara gani unaweza fanya, pia kama uko Gulf na kueleza biashara zenye unafanya, zenye ufai kufanya, na kueleza between investment na business ni gani. Kama ushanunua shamba na kuambia asset financing vile unaweza pata shamba udevelop hiyo shamba yako. Kumbuka tuko Financial Literacy Class 101. Hii darasa ni ya kuensure umepata value ya pesa yako. Asante.